Ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu u mzima wa afya. Mimi ndugu yako Mwalimu Makombo ya Simba Ali Hashim Nyika, na kusisitiza endelea kutazama vipindi vyetu kupitia BM2 TV au media kila siku. Pia usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti video zetu mpya.
Ibrahim Musa kule.
Yes, it's another day tunazungumzia Jumamosi pendwa sana.
Ibrahim Musa anakuwa ameotea, amejenga kibanda katika eneo la Mabibo Hostel, wakati huo Wade anamwambia kiondoe kiwanda hicho.
Kama kawaida mguu wa Mtanzania nimetembea kitaa fulani hivi cha University of Dar es Salaam, nazungumzia Mabibo Tanzania.
Amejenga kiwanda, amejenga kibanda, Wade anamwambia kiondoe kibanda hicho, hakihitajiki hapa.
Labda nikufahamishe kitu kimoja kwamba mwaka 1894 mtu anafahamika kwa jina moja tu la Ardeshir Bajaj ndio mtu wa kwanza ambaye kugundua bajaji.
Nganga ni kweli kweli hawa first year.
Nimekufahamisha hapo kupitia BM2 Television pia. Lakini nimezungumza kitaa fulani hivi nakutana na Watanzania ambao watakuwa wanazungumzia wao wanafahamu nini kuhusiana na kitu kinachoitwa Pindua Pindua all the way from Vodacom Tanzania.
Taratibu kabisa kwake nani kule? Anakwenda Ibrahim, anavuka kule Joyce kule. Kwake Athman. Ibrahim bado kwake Athman. Athman na mpira.
Na nimekutana na mdau hapa ambaye yeye ana represent anatoka moja kwa moja kutokea Vodacom.
Garisha kwake namba ngapi kule? Namba 4 wa timu anakwenda kule Athman. Patia timu kwake namba 3 kule. Anaitwa Frankie. Anakwenda Frankie.
Atatuambia, oh mwana ni aje?
Blanslav.
Kama kawaida.
Uko poa?
Blanslav na mpira.
Fresh.
Blanslav bado. Anapiga ndefu ndogo kule.
Wapi ambapo unapo represent sasa hivi?
Kataa kule White.
Sasa hivi tuko maeneo ya chuo hapa.
Kitaa cha chuo.
Anakwenda kule Mahaya.
Tunazungumza Mabibo Tanzania, uongo?
Mahaya na mpira.
Yes, kwamba mtazamaji, nimekutana na mdau ambaye ni moja kwa moja ndio mdau, yeye anatokea kabisa Vodacom.
Bado. Anakwenda kule nani kule? Nani shule? Bado. Anakimbia kule Mahaya.
Atuambie, utafahamu mengi sana.
Hatari bado. Kimbiza mpira mrefu kabisa kule hatari.
So don't get line away.
Anakataa kule nani kule Asmani kule akiwa anatoka nje.
Ungana na mshikaji hapa atuambie. Oi.
Hii Pindua Pindua ni bando la Vodacom.
Wasiojulikana continuous wanaendelea vizuri kabisa kule.
Cha kwanza kabisa ili upate na bando lazima uwe na line ya Vodacom iliyosajiliwa kikamilifu.
Ni hatari katika lango la timu ya second.
Yes.
Lakini ili bando letu linawezesha mteja wa Vodacom uweze kuchat WhatsApp, Facebook
Second third year pamoja na fourth year.
na kutuma SMS za kawaida bure kabisa.
Mpira kurushwa.
Tunazungumzia bando la Pindua Pindua.
Pindua Pindua.
E bwana, hili ndio eneo pekee ambalo linakufanya wewe pia kuweza kuwa huru zaidi, lakini pia kufanya yale yote ambayo unayotaka, kwamba kama ni mwanamuziki basi biti hili hapa unacheza kwenye singeli, lakini pia unacheza kwenye bongo flava, lakini pia unacheza kwenye hip hop.
Anakataa kule mchezaji mmoja mfupi. Anakataa kwa mlango kabisa maridadi kabisa kule. Anakwenda nani huyo? Asiyejulikana. Anakimbia kweli kweli huyo. Ngasa. Tunaweza kumuita Ngasa. Babu ako.
Nazungumzia hilo bando la nini? Pindua Pindua all the way from Vodacom.
Asante sana anko, anaukimbika kweli kweli huyo.
Yes, tuambie labda faida zake ni zipi hasa la hili bando la Pindua Pindua?
Mchezaji mmoja machachari kweli kweli, ukimcheki alivyo na mambo anayofanya sio ya kawaida.
Unajua mwanzo mtu labda akajiunga labda na MB, lakini MB haiwezi
Yes.
Unaweza kumuita anko huyo.
kupiga. Kwa Vodacom kutoa usumbufu kwa na bando wachukue sasa wote weke sehemu moja.
Asiyejulikana.
Kwa wakati Pindua Pindua unit ambayo unaweza ukapiga simu, ukachati Facebook, WhatsApp na SMS za kawaida.
Ni mchezaji mmoja matata kweli kweli huyo. Huyo akipiga shuti kaka. Inapiga cross maridadi kabisa kule kamanda kwa Ahmed Morata.
Uko kote huko. Sasa labda nikwambie kitu kimoja kwamba uko ulipo unapotea, lakini pia unazidi kupoteza muda kwa sababu unit za Vodacom ndizo ambazo pekee Tanzania, na hichi kitu hakijawahi kutokea mahali pengine popote, all the way from Vodacom peke yake ndipo ambapo panafanya matukio yote haya, kwa sababu hizo unit zako unaweza kuzifanya kwamba zikawa kama dakika pia ukaweza kuongea, lakini pia unit hizo hizo pia zikasimama kama MB, lakini pia unit hizo hizo pia zikasimama katika kipengele kingine labda cha kwenye kutuma SMS.
Namna gani kule anachema kule Ahmed Morata. Shule Manuel anapiga kiomba kule inakuwa ni kona kuelekea katika lango la timu ya First Year. Ni kona katika lango la timu ya First Year kule. Anakwenda kupiga nani huyo? Frankie. Piga ndefu kule. Namna gani kule? Na kwa hapana kule anakataa kule Gabriel Bongela fundi.
So kwamba achana na huko kwingine ambapo ulipo, njoo huko Vodacom na mimi kwa mwanachuo ni hii hapa nyota 146 nyota 42 leli, una press play namba moja pale, Pindua Pindua, unapata kitu kinachoitwa Pindua Pindua all the way from Vodacom, na pale kazi itabakia kwa kwako, kwa sababu namba moja itakupa lile bando la shilingi 1000.
Gabriel Bongela anaanza mpira kule fundi. Amerudi katika full back left. Bwana Gabriel Bongela akiwa anacheza vizuri kweli kweli. Bongela anakataa, anakaba kiulaya bado. Anaacha Gabriel anamweka chini kule.
Utacheza hapo, utakuja unit zako 1000 sawa sawa na dakika 1000.
Inakuwa ni foul kwenye lango la timu ya First Year. Namna gani Gabriel Bongela kule hataki mchezo.
Just imagine wapi ambapo unapata kupata huduma kama hii hapa nje na Vodacom. Hicho kitu huko ulipo unapotea, njoo Vodacom.
Hataki masiala bwana Gabriel Bongela.
Labda tuambie kwamba unahisi kwamba kuna hasara yote kutoka kwa mtumiaji kutumia hili bando la Pindua Pindua?
Namna gani pale anakwenda kupiga ndani, anaitwa Mashauri James.
Pindua Pindua lina hasara, kwanza linapunguza gharama.
Linapunguza gharama.
James Mashauri anakwenda kupiga faulu ile.
Ndio kitu cha kujifunza kwamba huko ulipo unapoteza gharama zako nyingi, njoo Vodacom.
Wako wawili, tuone kitakachofanyika mpenzi msikilizaji.
Sio kwamba unataka kutuhakikishia kwamba mtazamaji ambaye anatazama BM2 Television sasa hii hapa kwamba akijiunga na Pindua Pindua hawezi kujuta,
James Mashauri, 1 2 3. Anachukule. Piga kule pasi kule. Bado kule.
Haiwezi kujua hata siku moja.
Mpira inakuwa ni goal kick
aweza akajuta.
Yeah.
Hebu muhakikishie basi kwa maneno mawili au matatu ya mwisho.
katika lango la timu ya Continuous.
Yaani cha kufanya yeye atumie line ya Vodacom kwanza tupo katika internet ni ya kasi, tuna bando rahisi la Pindua Pindua.
Continuous FC. Machachari kweli kweli. Refa anasemaje?
Yes.
Kwa wanachuo hata raia ya kawaida.
Mabadiliko katika kwenye timu ya namna gani pale?
Oh yes. Bwana, nimekufahamisha mengi sana kwa sababu nimekutana hapa pia na mshikaji ambaye ametufahamisha yeye anatokea moja kwa moja kutokea Vodacom.
Namna gani pale?
Labda mwanangu mimi nikushukuru sana. Asante sana.
Mabadiliko yanataka kufanyika.
Au vipi?
Naona mchezaji mmoja anapasha kweli kweli.
Poa. Nazidi kutembeza mic ya Mtanzania pia nikutana na Watanzania wengine ambao wazalendo na wanahitaji pia kutumia bando hili hapa la Pindua Pindua all the way from Vodacom, na nimekutana na wauni hapa, wataniambia wao pia wanatokea wapi, lakini pia wanajisikiaje kutumia bando hili la Vodacom.
Refa anasema twende. Anapigwa ndefu na Ali White, ana manguvu kweli kweli huyu kijana huyu, kimcheki alivyo. Mwili nyumba baba, lakini anapozuia sasa. Anakwenda Ali White. Anacheza kwa mpiga machachari kabisa kwa anataka kumuita nani?
Mwanangu ni aje? Kama kawaida inakuwaje?
Sechu anakataa pesi hiyo.
Sana mzee wa kazi.
Issue vipi baba?
Mashauri Ibrahim Hamis.
Sana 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 sana. Ni siku pekee sana tunazungumza na Jumamosi Pendo, kwa sababu Jumamosi hii hapa inakukutanisha na Watanzania wengine hapa all the way from Mabibo Tanzania.
Taa kule golikipa machachari kule. Mpira ukiisha hivi tusubiri kitu gani kinaendelea. Itabidi nipate utaratibu.
Labda kitu gani ambacho kimekuleta hapa muda huu hapa?
Au ni matuta au kuna mtu anatoka.
Ya imenileta kwa sababu issue ya hii bonanza iliyopo hapa kikubwa zaidi kuja kusajili line yangu ya Vodacom 4G ili kuenjoy huduma ya Pindua Pindua kama kawaida.
Kumbuka ni Vodacom Bonanza. Ni Vodacom Soka Bonanza ndani ya Mabibo Hostel. Bongela Gabriel. Namna gani afunika ndefu kule. Bana Bongela wanakwenda pesia.
Oh yes. Kikubwa ambacho kimemleta hapa ni huduma pekee ya Vodacom ya Pindua Pindua, ndicho kitu ambacho kimemleta hapa.
Kataa kule beki machachari kule namba 5 wa timu ya Continuous. Asante sana. Wanakwenda kule bado. Piga chenga maridadi kabisa kule wapi
Unafahamu nini kuhusiana na Pindua Pindua kutokea Vodacom?
Ya Pindua Pindua kwanza ni huduma kali, huduma tamu, you enjoy units, dakika, whatever you like, you enjoy kama kawa.
namna gani? Hata urembo kwenye mpira babu. Analeta Umarekani kwenye mpira. Aha.
Kwa hiyo bata sana.
Bata sana all the way from Vodacom.
Kuna mchezaji mmoja sharobaro kweli kweli uwanjani.
Yes. Hichi kitu nimekipenda sana, nimekipenda sana kwa sababu nakutana na Watanzania wengi na pia wao
Huyo ni wa first year. Ukimcheka piga zake mzura fulani mweusi hivi analinukisha kweli kweli.
wanatuambia
Nyota 149 nyota 42 reli, then utakuta pale menu namba 1 pindua pindua, kama kaa una enjoy a day.
Mzee wa Mzura anakimbia kimbia kweli kweli. Tuangalie mzee wa Mzura. Mzee wa Mzura anaacha kule, anakimbia kule. Tuone.
Okay, kama ulikuwa ufahamu labda hiyo ndio menyu ya kijanja sana hapa Tanzania na mtandao pekee tunazungumza na Vodacom, nyota 149 nyota 42 leli, press play namba 1 pale, pindua pindua uweze kuzibadilisha dakika kuwa units zako kwenda kwenye MB, lakini pia zitumie pia katika SMS au vipi?
Babu kumtafuta Kipara. Anakataa bwana Gabriel Mogera kwake nani kule? Kwake Mashauri James. Gabriel Mogera atanua kule beki namba 3 wa timu ya First Year. Wanakataa First Year wanakwenda bado. Anapigwa ndefu mpaka nani?
So eneo pekee hilo hapo la Vodacom.
Mzee wa Mzura namna gani? Wanakwenda bado.
So endelea kustay na mimi humu ndani kupitia BM2 Television kwa sababu yako mambo mengi ya msingi, lakini pia tunaweza kuenjoy, tunaweza kufanya ya kwetu.
Anasinya vizuri kabisa kule second year. Wanakwenda mchezaji fulani namba 3 anaitwa Blanslav anakwenda. Namba 2 wa timu ya Continuous.
Nyota 149 na kukumbusha wewe mwanachuo ambao unatazama BM2 Television saa hii hapa.
Anakataa kule. Huyu beki machachari kweli kweli Ali White huyu. Natamani makocha wa timu ya Ulinzi wamuone.
Menyu pekee ni nyota 149 nyota 42 leli namba 1 pale.